Alikuwa anamaanisha nini? Ila kwa mambo aliyonifanyia sitomruhusu, ni lazima nimuue. Tahakikisha hata leo tajua la kesho, nikiwa mi bado niko hai, ni lazima.
Huh? Bruh.
Mfanya mjanja, ila kwa hili amepokwa kama chupa.
Acha kunichekesha mazee. Ulichomfanyia Vikshit hakustahili kabisa. Je, wewe una ushahidi ya kuwa Vikshit anatembea na manzi wako?
Sina ushahidi wowote, ila yeye ndo mtu wa mwisho kukutana na girl wangu.
Kumpatia mtu shutuma za uongo.
Nimekuunderstand bro, hiyo iko akilini. Hasa kwenda wapi?
Enda kule shambani.
Samahani dogo. Milk, kwa nini hukunisaidia wakati kipele cheusi akinipora?
Sikuwa na namna ya kufanya.
Ila haina noma, kwa sababu sikudhurika wala sikuathirika.
Tuonane baadaye.
Sawa dogo.
Hebu njoo kidogo.
Vipi?
So, bro, nimekuita hapa ili nije kuomba msamaha. Naomba unisamehe kuhusiana na ile siku, maana sikuwa nafikiria kabisa kufanya vile.
Usijali, mimi mbona nilishakusamehe kitambo tu
Utasema kuwa umenisamehe?
kabisa.
Asante sana, nashukuru kwa msamaha wako, maana angelikuwa mwingine
Acha kuniwekea hivyo bwana, mikono hivyo mwekee Mungu.
nafaa nikushukuru, maana angelikuwa mtu mwingine hapa angenisamehe kabisa. Asante bro.
Wanasema sindwe yaliyopita si ndwele, tugange yajayo dogo bro.
Sawa, asante sana.
Sawa, tuachane basi.
Sawa, mimi nilikuwa na
Kwani elekea hivi mtoni nikaoge huku.
hata mimi nilikuwa naelekea hivyo, tunaweza kwenda pamoja.
Twende zetu.